Snitch bana.
Unanichukulia poa sana, unanijibu vyovyote, ndiyo maana unanidharau sana, sometimes unanitukana. Ungezijua ghadhabu zangu usingethubutu mama. Huyo mtoto uliniambia sio wa kwangu, kivipi matumizi unahitaji toka kwangu? Nakumbuka hata mimba ulisemaga si ya kwangu, nisamehe sana, hii yote ni shobo shobo zangu, napitia magumu yenye uchungu hakika. Shahidi Mungu, hata kama nikifa sitaacha alama yoyote. Maisha yamenipiga na wewe mwanamke ndio muuaji kabisa. Mbona mwanzo nilikataa kwa sio mimi, mkaniforce na mamako kuwa ndiyo mimi mwenye kiumbe tumboni mwako, mimba hii ni ya kwako kijana, mbona ujiamini?
Ah, shahidi Mungu hata nikifa kwako ikikela na message deliver. Kuhusu mtoto semi nikikuliza, zaidi ya mimbani yako mnanieleza. Kuhusu kijana wangu, kijana wako, huyu kijana hausemi. Eti mama yako anasema ya kwamba hii mimba ni ya kwangu.
Nikakubali, nikaanza kukuhudumia, nikawa dalali mtani nipate mia mia, nikupe mwali, nikaanza kukugharamia, kumbe waniona mbwiga mshenzi niliyejifia. Da, hata mtoto kazaliwa sura yangu, pesa nilizotoa hospitalini ni za kwangu, kadi ya kliniki baba uliandika jina langu, tukipishana kidogo eti dogo si wa kwangu. Fuck you.
Najuta kukujua wewe, kukujua wewe. Ni heri nisinge kufahamu milele, heri nisinge kufahamu milele.
Heh. Kila uzao una changamoto yake, akikuwa mwanao muoneshe baba yake, tabia kama zako usimfundishe, usimchunge, ila mwambie ajitunze. Muoneshe kaburi la baba yake wa mchongo. Kwa heri mwanangu, nenda kuishi na udongo.
Shahidi Mungu hata nikifa kwako ikikela na message deliver. Kuhusu mtoto semi nikikuliza, zaidi ya mimbani yako mnanieleza. Kuhusu kijana wangu, kijana wako, huyu kijana hausemi. Eti mama yako anasema ya kwamba hii mimba ni ya kwangu.
Lifestyle, mapenzi, maisha, uongo hivyo yani duniani hapa inaniuma sana, mitihani